Sema ame sasa, najua Mungu atakubariki.
Maana hao watu sasa hivi wenyewe ndio connection hizo, watoto wa mjini wanaita hivyo connection. Sawa. Tuanzie hapa Laurindo Depu kuelekea Jangwani, hali ipoje huko?
Kwanza anaitwa Laurindo Dilson Maria Aurelio. Sasa majina yake yote hayo yakusanye ndio inapatikana neno Depu. Depu ndio jina lake ambalo limeunganishwa, majina yote hayo yameunganika na akapatikana jina Depu. Kwani unaweza kusema ni AKA. Hayo majina kina Laurindo, Dilson, Maria, Aurelio ndo majina yake halisi. Huyu ni mchezaji ambaye ni raia kwanza wa Angola ambaye kacheza ligi ya Angola, lakini akatoka pale akaenda kucheza Ureno. Kuna timu inaitwa El Sante ya Ureno, akaenda kucheza pale, baadaye akaondoka akaenda kucheza Poland. Tunavyozungumza sasa hivi ni mchezaji ambaye anacheza ligi ya Poland, na ukisema Poland unazungumzia Ulaya. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Yanga wanataka kumsajili kutoka Ulaya moja kwa moja. Wachezaji wengi ambao Yanga wanasajili ni wachezaji ambao walishawahi kwenda Ulaya, kina Ziki, sio kina Pacome, sio kina nani, washawahi kwenda Ulaya wakarudi, wamekaa kwenye vilabu vyao nchi zingine, ndo unasikia anakuja alishawahi kwenda Ulaya, lakini huyu anatoka Ulaya moja kwa moja Poland na anaenda kuitumikia klabu ya Yanga. Kule anacheza kwenye klabu moja ambayo iko huko Poland. Lakini nini ambacho kinamsababisha kwamba aweze kuja kwenye ligi ya Tanzania? Ni uwepo wa kocha Pedro Gonçalves ambaye anaifundisha klabu ya Yanga. Gonçalves amekaa sana Ureno, amekaa sana Angola, ambako alikuwa anafundisha timu ya taifa ya Angola. Alitoka kufundisha timu ya vijana, baadaye akapandishwa. Kwa miaka mingi amekaa Angola. Anamfahamu Depu toka ameanza kucheza, umeelewa? Anamfahamu toka mpaka anaitwa timu ya taifa. Depu anamfahamu. Kwa akamuita timu ya taifa akacheza, ameenda kwenda vilabu vingine na huku na huku na huku, anamfuatilia. Kwa Gonçalves ni kocha ambaye ndiye ambaye anapendekeza jina hilo la Depu liweze kuingia ndani ya klabu ya Yanga. Wakati anafika tu ndani ya klabu ya Yanga na makubaliano yake yamekamilika, Yanga wakamuuliza kwa tetesi za ndani, wakamuuliza, na ni kawaida kwa viongozi, ulishawahi kuifuatilia Yanga au ulishawahi kufuatilia klabu yetu kwa namna yote? Kawaida makocha wote watakwambia nimeshawahi kuifuatilia, naijua, kwa sababu ukitajwa tu kwamba kuna namna fulani itabidi waanze kutafuta washikaji, kutafuta Google, kutafuta nini, waanze kuangalia. Shai kuifuatilia, shai kuona, na ataja baadhi ya wachezaji na hivi na hivi na hivi na hivi, kama okay sawa, kumbe unaijua. Sasa ikaja swali la msingi ambalo linakuja kuulizwa, umeionaje timu? Unafikiri kuna sehemu tunaweza tukaongeza au tukapunguza au tukafanya kitu gani, na ushauri gani juu ya kikosi kilichopo? Yeye akataja sehemu zote, akamwambia mimi kikosi naona kiko sawa, ila labda kama mtaniruhusu naweza nikaongeza hata mchezaji mmoja tu kwa mapungufu ambayo nimeyaona. Kwa sababu sema anaijua. Wale wakasema okay sawa, tutaangalia uwezekano tutafanyeje, na itabidi tushirikiane kwenda kuangalia tutafanyeje. Kwa hiyo ndo hapo sasa kwa maana ya kocha wa Yanga Pedro Gonçalves itabidi akaweka mapendekezo yake sasa mezani. Kwa bwana, kuna mchezaji ambaye alikuwa timu ya taifa ya Angola. Hii AFCON hajaitwa Depu. Alisema tumecheza naye kwenye COSAFA. Amekuwa mchezaji bora kwenye COSAFA. Amechukua kiatu cha mfungaji bora kwenye COSAFA. Ni mchezaji ambaye aweza kaja kutusaidia. Sasa dili likaja kuwa gumu mara baada ya kutajwa kiasi na kwamba anacheza wapi. Bwana huyu kacheza Ureno, Ureno. Bwana kacheza saizi yuko Poland. Poland. Umeelewa? Issue kaja analipwa shilingi ngapi kule na huku tutamlipa kiasi gani? Hapo ndo mzigo kaanza kuwa gumu, itakuwaje? Sasa vuta nikuvute, vuta nikuvute, pesa ikaonekana bado ni kubwa sana ambayo anataka Depu mpaka umtoe kule. Mshahara anaochukua kule ni mkubwa. Kwa hiyo yani itakiwa toka mara kwanza tu ameingia pale Gonçalves, itakiwa kwanza jina la kwanza la kusajiliwa itakuwa awe Depu. Lakini bahati nzuri za ndani ambazo zimezipata ni kwamba lile dili limeenda kuwa zuri sasa hivi. Yaani imefikia mahali pazuri. Nadhani kwenye interview ambazo zilitangulia kuna sehemu tushai kuzitaja. Tutaka kutaja jina lake kwamba kuna hii, kuna hiki, kuna hiki. Lakini sasa hivi ndo tetesi ambayo Yanga wanaisubiria kwa hamu.
Yaani hiyo ndio tetesi ambayo Yanga watakuja kuitangaza kwa heshima kubwa kuhusiana na Depu. Sasa mchezaji huko aliko, kinachosaidia Yanga mpaka dakika kumpata mchezaji huko Poland ambako anacheza Depu, hana furaha, hapati nafasi ya kucheza. Katika michezo kama 9 kafunga goli moja, alafu sio kwenye ligi na kapata dakika chache za kucheza, umeelewa? Kwa hiyo mchezaji anaonekana kama sina wakati mzuri, ndo kama ndo kuna ana flop kutokana na mazingira ya kutokupewa nafasi ya kucheza. Kwa hiyo itabidi sasa Yanga watumie zile mbinu wakazungumza na mchezaji na management yake, hasa kurescue kipaji chake, kwa sababu acheze atakuwa anapata pesa, mkataba wake ukiisha maana atakuwa hana thamani tena. Kwa itabidi wakazungumze kama enda wazungumza na ile timu aende Yanga kwa mkopo au wamnunue kutoka ile timu. Je, Yanga wana masozi ya kumnunua? Hicho ndo kipengele sasa. Yanga watamnunua kwa shingapi kwenye ile timu? Sasa kulikuwa na mazungumzo, tetesi ambayo nasikia, kulikuwa na mazungumzo ya management ya Depu na Yanga yalishakubaliana kabisa kwamba inawezekana sio na nini hivi na hivi, kwa sababu mazingira aliyokuwa nayo ndiyo ambayo yanamforce aondoke huko Ulaya aje acheze tena kwenye timu ambayo itampa ushindani na nafasi ya kucheza. Sasa kitu ambacho kinafuata ni ile timu ambayo anachezea itakubaliana naye. Mpaka sasa Yanga wanapambana na ile timu. Walipofikia wakakubaliana kwamba aje kwa kama sehemu ya mkopo. Yanga hawezi kulipa ile hela. Ila sasa itabidi wachukue ile gharama ambazo wao wanamlipa Dopu kule Dep za mshahara, Yanga ndo waje kumlipa yeye huku.
Za mshahara. Mambo ya signing fees hawachana nayo.
Hawezi kulipa, watalipa shingapi Ulaya kule shehe? Kwa unavyosikia taarifa unazosikia, Depu atatua Yanga. Sawa? Mshambuliaji ambaye anacheza Ulaya atatua Yanga. Vizuri kabisa. Ila atatua kwa mkopo. Za ndani hapo unasikia atatua kwa mkopo kwa sababu gharama ya kumnunua pale kwenye ile timu Yanga ni kama inafikia kwenye pesa ya Mzize ile ambayo itakiwa kumuuza dola nyingi.
Dola nyingi kweli.
Kwa hiyo atakuja kwa mkopo wa muda mfupi, nasikia ni ya mwaka mmoja, umeelewa? Then akisha click na nini, wao inawezekana wakamwachia au atakuwa amemaliza mkataba wake, Yanga ataona jinsi gani ya kufanya, kwa sababu mkataba wake nasikia mpaka 2027 ndio utakuwa unaisha. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyozungumza, mchezaji huyo huyo ambaye Yanga wanataka kumsajili kwa maana ya Depu, muda wowote Yanga watamtangaza mchezaji kutoka Ulaya, kutoka nchini Poland, ambaye huko kwanza kacheza michezo 9, kafunga goli 1.
Nataka kukuuliza sasa Lugano, kwa jinsi ambavyo umemtizama takwimu zake, ama tuachane na takwimu, ubora ambao umeuona kwenye COSAFA, namna ambavyo anacheza, unaona kabisa anakwenda kufiti mbele ya Prince Dube, anaweza akamweka Dube bench. Kwa ukiachilia kuna kijana mwingine Manengo ambaye juzi pia jana tu ameingia kambani na ni usajili mpya. Unaona anaweza kwenda kufiti katika hayo mazingira akatoa changamoto ya kutosha, ama ndo yale yale ya kina Andy Bobo Boye?
Kiukweli mimi namuona Depu akitua ndani ya Yanga ataenda kuleta utofauti na ushindani mkubwa. Ukizungumzia COSAFA, anakuwa mfungaji bora na mchezaji bora wa COSAFA. Sio kitu rahisi. Si umeelewa? Na ukizungumzia Angola ni kuna vipaji vingi na wana wachezaji wa aina ya Kireno. Umeelewa? Sharp, accuracy na kuhitaji sana matokeo. Umeelewa? Kwa hiyo mimi naamini ni mtu kama ambaye anawezekana akawa zaidi ya Dube. Kwa Dube anaweza kupelekewa challenge nyingine ambayo ikawa kwake kuwa ngumu. Na kizuri kibaya kwa Dube, kizuri kwake kibaya kwa Dube, analetwa na kocha. Unajua kocha hata kubali mbele ya Yanga ajiangushe. Yaani nimlete mchezaji alafu atumiki, atamlazimisha atumike ili akriki, alafu yeye sifa ambazo zitakuwa zinapatikana kwa yule mchezaji zinakuwa kwake kwamba kocha alituletea mtu. Unajua kinauma sana. Mfano mimi nikuletee mtu nikwambie bwana huyu mtu ni mzuri, alafu afanye vibaya mbele yako, utajisikia vibaya, da jamaa hata kuja kuniamini tena huyu, utaonekana mimi sio, yani kama mtu ambaye siaminiki tena.
Alafu afanye vitu.
Lakini nitafurahi sana kama nimekutambulisha wewe kwamba kwa watu kama ni mtu mzuri, alafu kawa anafanya mambo mazuri. Sasa jamaa huyu kweli alituambiaga kwamba jamaa ni mtu mzuri. Umeelewa? Ina maana na kuwa naongeza ushawishi kwako na kwa watu wengine kwamba mimi nikisema kitu huwa kinakuwa sawa sawa. Kwa hiyo hata kocha mwenyewe atatamani huyu mchezaji akija afanye vizuri. Kwa hiyo lazima atamtengenezea mazingira yoyote ya yule mchezaji, lazima apate nafasi ya kucheza. Lakini pia click. Hata Dube mwenyewe, Dube ujue, Yanga ujue kalazimishwa ili afanye vizuri. Mtu ambaye alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri wakati ule, wakati Dube anaingia, alikuwa ni mchezaji ambaye alitokea nani? Alitokea Simba, Baleke yule.
Nakumbuka.
Baleke ndo amefika kabla Dube hajafunga, Baleke kafunga. Yule ndo itakiwa na mwendelezo wa kupewa timu au anacheza. Lakini baadaye kwa sababu Dube alikuwa ametoka Azam, na Azam na Yanga kulikuwa na mvutano kati ya Feitoto na wao. Sasa Yanga waliona kama ni sehemu ya kuikomoa nani? Ilikuwa ni sehemu ya kuwakomoa Azam ili Dube yani Dube akifanya vizuri ilikuwa ni sehemu ya
Kwa kukomoa Azam.
kuwakomoa Azam. Kwa ni kitu ambacho kilikuwa kinatamani Yanga walikuwa natamani kifanyike kitu ambacho kinaenda kuwaumiza pia Azam nao.
Kuwaumiza Azam.
Kwa hiyo ililazimishwa Dube lazima akliki tu. Lakini Baleke ndo aitakiwa aikliki. Sasa itakuja pia kwa Dube na nani?
Dube na wewe Depu.
Na Depu. Depu wameletwa na kocha. Kocha hata kubali kwamba eti nimemleta mtu kutoka Ulaya alafu mmeleta Galasa.
Ni mchezaji mimi nimeleta Galasa.
Ni lazima itakuwa ni ile, lazima kliki, lazima afanye vizuri.
Afanye vizuri na kutokana pia atapata nafasi.
Kwa hiyo ana baraka au ana nguvu za kutoka kwa kocha ambaye atalazimisha lazima afanye vizuri. Na wasiwasi wangu inaweza ikawa ni psychology ambayo amekutana nayo akiwa yuko Ulaya. Kitu ambacho hakutana nacho akiwa Ulaya. Huenda akatunza sana hasira. Ya lazima nifanye vizuri, hawa watu niwaonyeshe wale, sio watoka mkopo, nionyeshe na ili thamani yangu iweze kuwa kubwa.
Mwisho wa siku akaza kabisa.
Mwisho wa siku anaweza akafanya vizuri au akaharibu. Unapokuwa overplay pia. Unajua kuna play na overplay na kuna underplay. Uki overplay katika kujituma katika wastani wa kwako, huwa unaweza ukafanya vizuri. Lakini uki overplay kwenye ukiwa uko affected kwa psychology, maana yako unakuwa unatengeneza makosa mengi sana.
Unafanya nimuonyeshe fulani.
Unaanza kufanya makosa zaidi. Lakini mimi naamini ni mchezaji ambaye kama akifika kwa wakati sahihi na mwalimu sasa hivi ndo kwanza yupo ndani ya Yanga, ana timu, ana mechi nyingi sana, atamtumia huyu huku Dube akiwa anapotea taratibu.